Kuna watu wanaishingi kwa nyumba ya Mwarabu and then mtu atakuwa ana complain, oh, sipewi chakula, boss wangu anipei chakula, hataki nikule, sijui nini, makelele mingi mingi mnaongeanga hapo. You guys, kitu yenye hamjuangi ni hao watu hawajui kuserve kwa wafanyikazi wao. We kama mfanyikazi, kwanza msichana wa nyumba, kama hujui kupika chakula utakuwa unaionea view sasa, unless ujifanye roho juu ujipikie. So kama unataka uishi vizuri kwa nyumba ya Wayahudi wako, jifunze kupika. Wakati mwajiri wako anapika, kuanga karibu na yeye ujue vile anapika. Kuwa tu hapo karibu na yeye hivi ufuatilie ujue vile anapika, ndo at least pia wewe ujue kupika haraka. Okay? Second, kama hujui kupika na imeshindikana kabisa, then jifanye roho juu. Roho juu kuwa unajipikia. Akikataa upike bado unapika. Akikuuliza kwa nini unapika, unasimamana na yeye unamuuliza anataka ufanye kazi aje. Like kuwa roho juu kuwa unajipikia. Manake ukingoja Mwarabu, kitu ya kwanza nyinyi chenye hamjuingi. Hawa Wayahudi ukimtegemea ni atakuwa anakupikia, atakukulisha uchafu yote kwa hiyo nyumba. Uchafu yote utapewa, utakula kwa hiyo mwili yako. So tafadhali jifuzeni kujipikia. Nashangaanga wengi wenu mkisema, oh, sijui boss wangu ni mzuri, yeye upika, yeye hadi ukupakulia sijui nini. Ah, watu hapana, hapana. Jifunzeni kupika. Jifunze kupika. Raha ya kukua kadama ni kujifunza kupika. Kama hujui kupika, shida utapitia kwa hiyo nyumba. Kukula mabaki zenye zimetemewa mate, kukula uchafu yote. Hadi mtoto wa mwaka mmoja anaweza kulishwa chakula na yenye anabakisha unapewa ukule, manake hujui kupika. So if una plan kukuja kazi kwa Mwarabu ama uko kazi kwa Mwarabu and then hujui kupika, siri ya kuishi vizuri kwa hiyo nyumba ni kujua kupika. Enda kwa nini? Kama ni hizi kebsa, michepos, sijui yellow marak, hizo vitu zote ziko YouTube. Utaenda pale tu na una search ile chakula unataka kujua, unaona recipe ni gani, oh, sijui vile wanaweka hizo vitu, unafuatilia and then utajua kupika. Kama ni nyama, utaenda pale uangalie vile ya kupika hizo meat soup, uangalie venye wanapikanga. Uziangalie kabisa, ufuatilie kidogo kidogo, utashika venye zinapikangwa. Ndio at least ujue kupika haraka. Alafu wakati yako kitchen akipika, ukuwe pale ukimkatia mavitunguu, unaona venye anapika. Mimi ndio nijue kupika, nilikuwa nachukua simu yangu naandika notes. Ameweka kitunguu ya kwanza, naandika kitunguu. Ya pili ameongeza mafuta, naandika mafuta. Hivyo ni kama mimi mwenye sijui anything. Hivyo. The next time namwambia mimi leo nitapika. Nikipika nafuatilia venye niliona akiongeza, akiongeza. Hivyo ananiambia, ah, hii chakula ni mzuri. Na hivyo ndo nilijua kupika. So kama unajua siri, unataka siri ya kuishi kwa Mwarabu vizuri, jifunze kupika. Kama hujui kupika, wewe ni kisirani kwa hiyo nyumba. Kisirani kesi after kesi, kisirani after kisirani, hivyo ndo utaishi. Na ni wewe utachoka na hiyo contract haraka, ujipata umetoroka ama umerudishwa ofisi, unateseka huko ofisi. So siri ni kupika guys, siri ni kupika. Wenye mnaulizanga, oh, nitaishi aje kwa Mwarabu vizuri sijui nini. Siri ya kuishi kwa Mwarabu ni kupika. Jifunze kupika. Hiyo ndio siri. Juu hakuna venye Mwarabu ataachilia mfanyikazi anajua kupika aende, alafu aende kwa ofisi alete mwingine mwenye hata hajui kukatakata kitunguu. Hakuna. Wanajalingi sana wasichana wanajua kupika. Kama unajua kupika, hata siku yako ya kuhome ikifika, unasikianga tu akikuuliza kama unarudi. Juu hataki uende. Anashindwa nitaanza kufunza mwingine aje. Hawaachiliangi wasichana, hawapendi kuachilia wasichana wanajua kupika. Ukijua kupika mnaweza kosana kwa nyumba, haurudishwi kwa ofisi. Mnaweza kosana, mna solve nyinyi wenyewe bila ofisi. Na haezi kutesa, atakutesa akufungie kwa room yako nani apike na yeye maybe hata hajui kupika venye wewe unapikanga. Alafu sisi tukipika hiyo kitunguu na iache inakuwa brown, inakuwa brown, inakuwa tamu. Wao wakipika kitunguu wanaekanga ikiwa white. Wanaekanga mafuta, kitunguu, chumvi, ma spices pamoja. Sisi tukipika unaweka kitunguu inaiva, unaweka kama ni nyanya zinaiva, kama ni spices unapika pika kama 5 minutes, kila kitu unaipea time. Hivyo ndivyo mimi hufanya. Chakula inakuwa tamu. So kama unataka siri ya hizi manyumba ni kupika. Kupika peke yake ndio itakusaidia kwa hizi nyumba. Thank you so much for watching.